Naam, mpendwa msikilizaji, tumerejea tena baada ya break fupi na kipindi hewani ni Simulizi za Majonzi. Kama nilivyokutaarifu awali, ndani ya studio tuko na dada Eunice Ansbelt ambaye anasimulia kisa cha kweli cha maisha kilichomtokea yeye. Mtangazaji wako ni mimi Hashimu Aziz na tunaendelea kuanzia pale tulipoishia. Dada Eunice ameshaeleza historia fupi ya maisha yake na tukio ambalo limetokea kumtingisha sana. Yeye na kaka yake wakiwa wanarejea kutoka shule wanakuta msiba nyumbani kwao, na kwa bahati mbaya wanagundua kwamba aliyefariki ni baba yao mzee Ansbelt. Wakiwa msibani, wanakuja polisi pamoja na mfanyakazi mwenzao marehemu baba yao ambaye anawatambulisha wale askari kwa Eunice. Dada Eunice, baada ya wale askari kufika na kutambulishwa kwako, nini kiliendelea?
Baada ya hapo aliwatambulisha watu hao kwangu na kunieleza kuwa ni polisi kutoka kituo kikuu ambao walikuja kufuatilia tukio la mauaji ya baba. Alivyosema mauaji ya baba, kwa kweli nilistuka kidogo, kwani awali nilisikia kwamba baba amepata ajali akiwa kazini. Sasa kama baba alikufa kwa ajali, kwa nini wanazungumzia mauaji? Nilijiuliza bila kupata majibu.
Awali uliambiwa kwamba baba amepata ajali akiwa kazini, lakini askari wanakuja na kuambia kuna mauaji yametokea. Kwa hiyo baba hakufa kifo cha kawaida, bali kuna mauaji yametokea hapo. Ulipata muda wa kuwadadisi nini kilitokea?
Ndiyo. Kiukweli sikuwa na muda wa kuwauliza, japo mimi mwenyewe nilibaki nimepigwa na bumbuazi. Kwa wale askari wakasema kwamba wanahitaji kuzungumza na mimi kwa ufupi kabla hawajazungumza na mama. Hivyo tulisogea pembeni, ambapo jambo la kwanza waliniuliza jinsi tulivyokuwa tukiishi na marehemu baba, labda kama alikuwa amekwazana na mtu au vyovyote vile. Kwa hiyo katika kumbukumbu zangu sikuona kama baba alikuwa ametatizana na mtu yoyote yule, kuanzia sisi watoto wake mpaka mama mpaka majirani. Nikawa nimejitahidi kuwaelezea hicho kitu, na wakaniuliza kwamba labda kipindi mpaka baba amekumbwa na huo mauti, kimuonekano wake labda kiafya alikuwaje. Pia katika kumbukumbu zangu niliona kwamba baba hakuwa na tatizo lolote, alikuwa yuko sawa kabisa. Nilijitahidi kuelezea jinsi ambavyo nilifahamu uhalisia uliopo wa marehemu babangu. Kwa hiyo mmoja kati yao ambaye alikuwa akiandika majibu yote yale kwenye kitabu cheusi ambacho alikuwa nacho, waliomba kwenda kuongea na mama baada ya kumaliza kuongea na mimi.
Aha, ikawaje?
Lakini kabla hawajaondoka niliuliza nini ambacho kilitokea mpaka babangu akafariki. Mmoja kati yao akaniambia kwamba baba alikuwa amepigwa na kitu kizito kichwani na kusababisha apasuke nyuma ya kichwa chake.
Oh. Oh, pole sana. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kumbe haikuwa ajali ya kawaida, bali baba alipigwa na kitu kizito kichwani.
Ukweli uliopo ndio huo, kwa maana maelezo ya awali hayakuwa sahihi. Yule mama jirani yetu alituambia tu vile kwa lengo la kututaka tusiumie, ya kutaka kututuliza.
Kuwatuliza. Aha, ikawaje baada ya hapo?
Nilistuka mno kusikia hivyo. Mara nyingine nilijikuta nikiishiwa nguvu, miguu yote ikinilegea na mwili ukinyong'onyea, nikaanguka tena.
Oh. Oh, pole sana.
Asante.
Aha, ikawaje?
Kwa bahati nzuri, yule baba Sufiani aliwahi kunidaka kabla sijaanguka nikajibamiza chini. Akisaidiana na wale askari wengine wakanipeleka kwenye kundi la wanawake ambao walikuwa wakiendelea kuomboleza.
Oh, pole sana. Kwa hiyo ulipoteza fahamu tena, ikiwa ni mara ya pili.
Ya, nilipoteza fahamu. Kwa wakaanza upya kunipepea mpaka nilipozinduka. Nashukuru Mungu nilirejea na fahamu zangu. Nikajikuta nikiwa pembeni ya mama ambaye bado alikuwa akiendelea kulia kwa uchungu. Huku
Hukujaribu kumuuliza mama kama alikuwa anafahamu kitu chochote kuhusu kilichotokea?
mama nilijaribu kumuuliza, lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo na muda wote alionekana tu akilia kwa uchungu, akitokwa na machozi, akizimia mara kwa mara. Hakuweza kunijibu ilivyostahiki.